Magazeti ambayo yametufikia studio Majira, gazeti huru la kila siku Jambo Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi na gazeti la Daima. Nikianza na gazeti la Majira, ukurasa wa mbele gazeti la Majira linasema Lowassa atangaza polisi ni kati ya vipaumbele vyake 11, asema atavitekeleza ya siku 100. Mama Lowassa hadai Ukawa wataunda katiba mpya. Lakini kuna habari inayosema ACT yatekwa inayopatikana katika ukurasa wa 3. Ndege ya JWTZ yaanguka, marubani wapotea. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini kuna habari ambayo Magufuli aweka historia Dodoma, aingia Singida, na hii ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa gazeti la Majira. Tukiangalia kwa kurasa za ndani ambapo kurasa wa tu kuna habari ambayo anasema mgombea ACT atekwa polisi Simiyu wa habari ambayo tumeiona katika kurasa za mwanzo. Na hapa anasema jeshi la polisi mkoani Simiyu limethibitisha kutekwa kwa mgombea ubunge jimbo la Bariadi kupitia chama cha ACT Wazalendo Bwana Masunga Ngozo na watu wasiojulikana. Akizungumza na wani humo, Gemini Mushi alisema tukio hilo limetokea Septemba 27 mwaka huu katika. Tukiachana na habari hii, kuna habari ambayo anasema Lowassa atangaza. Ni habari ambayo tumeiona katika ukurasa wa mwanzo kabisa wa gazeti Majira, ambapo tukiangalia habari hii inasema mgombea urais Edward Lowassa jana amefanya mikutano kampeni jijini Dar es Salaam na kuvitaja vipaumbele 11 ambavyo atavitekeleza ndani ya siku 100 baada ya kuchaguliwa. Amesema asipotimiza vipaumbele hivyo ndani ya siku 100 ruksa wananchi kumuuliza. Hiyo ni habari ambayo inatoka katika ukurasa wa mwanzo. Na kuna habari nyingine pia anasema Magufuli aweka historia Dodoma, aingia Singida. Mgombea urais wa CCM Dr. John Pombe Magufuli kampeni zake mkoani Singida akitokea katika mkoa wa Dodoma, mkutano wa kampeni kwenye Mpwapwa, Kongwa, Chamwino na hatimaye kuhitimisha kwa mkutano mkubwa Dodoma. Lakini kuna habari pia inayosema kauli za Nape za chefushi mkoa. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 7. Wakati kampeni zikiendelea kwa ajili ya uchaguzi mkuu nchini kote, baadhi ya wananchi mkoani hapa wameonyesha kukasirishwa na udhalilishaji zinazotolewa na katibu wa itikadi na uenezi ya CCM NEC Nape Nnauye dhidi ya mgombea urais wa Chadema kupitia Ukawa. Akizungumza na gazeti hili kwa nyakati tofauti wiki hii, wananchi hao wamesema anayeungwa mkono na Ukawa aheshimiwe. Hizo ni habari ambazo katika gazeti la Majira. Gazeti hili na kutana na gazeti la Jambo Leo, hapo habari yake mgombea ACT atekwa ni habari pia ambayo tumeweza kuiona kwenye kurasa za mbele wa gazeti la Majira. Watumiwa ujumbe wa vitisho, wahusika watoa siku 6, masharti mazito. Kana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Na kuna habari pia nasema imeziba mianya ya wizi wa kura, vyama vitano vyazuia tafiti, ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Kuna habari pia nasema Lowassa kutumia siku wa shida za Watanzania, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Jambo Leo. Tukiangalia kwa ndani gazeti la Jambo, kuna habari ambayo tumeweza kuiona kwenye gazeti la Majira ambayo inasema mgombea kutekwa, mgombea ubunge chama cha ACT Wazalendo jimbo la Bariadi Magharibi Masunga Joseph ametekwa na watu wasiojulikana akiwa kwenye harakati za kufanya mikutano katika jimbo hilo. Lakini kuna habari pia ambayo inasema Lowassa kutumia siku 100 Ikulu kutatua. Vile vile kuna habari ambayo inasema tembo kuua wananchi mwisho, maneno yake Samia Suluhu. Chama cha Mapinduzi imeahidi kukomesha mauaji ya wananchi yanayofanywa na wanyama waliopo katika hifadhi ya Serengeti mkoani Mara. Kauli hiyo ilitolewa jana hapa na mgombea mwenza wa chama hicho Samia Suluhu Hassan wakati akihutubia mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa Mbuzi na mamia ya watu. Kuna habari ambayo inasema NEC yasema ya wizi wa kura. Tukiangalia habari hii inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesisitiza kuwa imeziba mianya yote ya wizi wa kura na kwamba matokeo yatabandikwa kwenye vituo vya kupigia kura, hivyo haitatambua goli la mkono. Imesema atakayepata halali ndiye mshindi, hivyo wagombea na wafuasi wa vyama waiamini tume kwani itatenda haki. Habari pia inasema NCCR Mageuzi NCCR Mageuzi yakabidhi vielelezo vya hujuma polisi. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amesema kabidhi vielelezo muhimu kwa jeshi la polisi ambavyo vinaonyesha namna ambavyo makamu mwenyekiti wa chama hicho Leticia Mosore alivyokuwa anawahujumu. Akizungumza na gazeti jijini Dar es Salaam, Mbatia alisema tayari amekabidhi vielelezo hivyo katika kituo cha Kawe jijini ili hatua za kisheria ziweze kuchukua mkondo wake. Anatoa taarifa hiyo pia alidai kwenye hujuma hizo kulikuwa na mikakati inayokuwa inalenga kumdhuru yeye. Hizo ni habari ambazo zimejitokeza katika gazeti la Jambo Leo. Tukiachana na gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari ambayo inasema hakuna wizi wa kura, ni maneno ya NEC. Jaji Lubuva avitaka vyama kutoa ushahidi, aonya wanasiasa kuacha kupotosha umma. Shangao na utishio uchaguzi. Kailima, vifaa vitakuwa majimboni Oktoba 15. Pia kuna maneno hapa na ambayo yamepambwa na habari, picha kubwa kabisa hapa. Mgombea wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akihutubia mkutano wa kampeni katika wilaya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, huku kukiwa na maneno kwamba msidanganyike, ni maneno yake hayo. Na tukiangalia kurasa za ndani kuna habari ambayo inasema Magufuli kuiteka Singida. Baada ya kuita mji wa Dodoma na viunga vyake juzi, mgombea CCM Dr. John Magufuli leo ataanza kuunguruma mjini Singida. Dodoma, Dr. Magufuli ya kampeni Mpwapwa, Kongo, Kibaigwa na baadaye mjini hapa. Lakini kuna habari ambayo anasema tutakarabati ya Musoma, ni maneno yake Samia Suluhu. Serikali ya awamu ya tano ya kuboresha uchumi wa mkoa wa Mara kwa kuifanyia ukarabati bandari ya Musoma ambapo magati matatu yanatarajiwa kujengwa. Imeelezwa kuwa ujenzi wa magati hayo utawezesha kukuza ajira na kurahisisha usafirishaji. Serikali inatarajia kumaliza changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama Musoma. Lakini sema polisi yawatia mbaroni watuhumiwa hatari 121. Jeshi la polisi nchini limewatia 121 katika operesheni maalum ambayo inaendeshwa kwenye maeneo ya mipaka ya nchi kati ya Septemba 2 na 3 mwaka huu. Watuhumiwa hao wanaojihusisha na makosa mbalimbali ikiwemo wizi wa magari serikali, bidhaa bandia, kulevya, silaha haramu na milipuko, wahamiaji haramu na biashara ya binadamu na ugaidi. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Uhuru Daima. Nikiachana na gazeti hilo nakutana na gazeti ambapo habari kubwa inasema mambo 11, ni maneno yake Lowassa hayo. Ni tatizo la maji, ada na michango kwa wanafunzi, kodi za mishahara, michezo na sanaa. WTZ yaanguka, marubani wapotea, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Ulizi za mahujaji walionusurika ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 25. Mawakala kaa la moto vyama sita. Tukiangalia kwenye kurasa za ndani kuna habari ambayo inasema mwenyekiti wa CUF Bukoba na wengine 15 mbaroni kwa tuhuma za kuchoma makanisa. Jeshi la polisi wakamata watu 16 wa CUF wilaya kwa madai ya kuhusika na vitendo vya uchomaji wa makanisa katika maeneo mbalimbali ya Bukoba. Watu hao wakiwemo viongozi na wanachama wa CUF walikamatwa juzi na kupelekwa katika polisi mkoani Kagera na kamanda wa polisi mkoani Kagera Lomi alieleza waandishi wa habari kuwa atalitolea ufafanuzi swala hilo. Waliokamatwa katika tukio hilo ni diwani aliyemaliza muda wake kata ya Katoro, ya chama cha CUF Amini Kashonda, Rwegasira Kashonda, Mwalimu Shakuru Katakweba, Sulaiti Mudatiru Lukindo na wengine, na mwingine anatambulika kwa jina la Jason. Habari ambayo patikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari ambayo inasema Kaila wa BBC atua Azam. Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi.